Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo tuko Kalimsokon ambako kuna master ambaye ana mawili matatu ya kutuambia kulingana na kazi ambayo wao wanaifanya. Sasa hizi mheshimiwa, kazi inasemaje?
Salama. Bwana, kazi inaenda sawa.
Kazi inaenda sawa kivipi yani?
Kama tulivyotarajia tu ndio hivyo hivyo tunavyoenda nayo na inaenda tu vizuri.
Na kazi hiyo kweli unaona itatoboa kweli hapa kambini?
Kwa kweli lazima itatoboa kwa sababu ni kazi moja ambayo kubwa sana na ni story nzuri sana.
Ni story nzuri. Sasa story hiyo sana sana ina base wapi?
Okay. Hiyo story ina base na masuala ya wanadamu na majini.
Wanadamu na majini. Na ni kwa sababu gani mmeamua kutengeneza story na base na wanadamu na majini hapa mjini Kakuma?
Oh, sawa sawa. Tulifanya hivyo kwa sababu tulitaka kuonesha kwamba kuna ulimwengu wa majini na ulimwengu wa wanadamu, na pia katika ulimwengu wa wanadamu kuna wenye ambao wanatumikisha majini na pia kuna wanadamu ambao wanajifanya kwamba wao wanajua kukemea mapepo kama mapastors, maskofu. So kuna wengine wanafanya kazi sawa kama Mungu alivyoelezea, lakini kuna wengine ni waongo tu. So sisi tumekuja na hii kazi ili kuja kuwafunua watu masikio yao, so wajue ukweli uko wapi.
Sasa wewe unaamini ya kwamba majini wapo duniani?
Yes, majini wapo kabisa ulimwenguni, kwa sababu majini na wanadamu wote ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu na vimeumbwa kwa sababu ya kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wote tuko hapa duniani.
Sasa hapo unatuchanganya kidogo. Kwani wewe ushaisikia wapi ama umewahi pata wapi majini wakimwabudu Mungu?
Sasa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaelezea kabisa, kama kitabu chetu si Waislamu, kuna aya inasema kwamba wama khalaqtu jinna wal insu illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi hapa.
Yaani wewe unaamini ya kwamba majini wapo duniani?
Ndiyo wapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ameelezea katika vitabu vyake, na wao pia ni viumbe kama sisi, ila sasa wao hawaonekani.
Unachanganya kidogo, hawaonekani kivipi? Na uliaminiaje ya kwamba majini wapo ili hali haujawaona?
Nadhani narudia hili swala kwa sababu
Inabidi tuelewe.
wewe unashindwa kunielewa, lakini mtu kwa mtu mwelewa anaelewa hapo.
Wewe umesema kwamba hawaonekani na ni viumbe. Na tunajua viumbe kawaida lazima ukione kiumbe hiki.
Sawa.
Sasa majini hawaonekani kivipi na unasema ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu?
Yes. Majini ni viumbe wameumbwa na Mungu, kama vile unaona, kama vile malaika. Malaika wapo, umesikia stories za malaika. Lakini malaika ushawahi kumuona?
Hapana.
Lakini wapo hawapo?
Mimi siwezi nikajua maana mimi
Basi ndio hivyo. So kwa kama ungejaribu kufuatilia masuala ya kidini, ungejaribu kusoma vitabu vya Kiislamu na Kikristo, basi utaelewa ya mambo
yani tusome vitabu vya Kikristo na yani tufate dini ndo tujue.
kabisa.
Sasa wewe unaonaje maendeleo ya mastaa hapa kambini? Je, yapo sawa ama yanayumba sana?
Maendeleo masawa hapa, mimi nimeona kama ni kama hakuna mpango thabiti ambao uliowekwa kupitia mastaa hapa hivi kambi, ila kama kutakuwa na mfumo wa kupromote masuperstar ama mastaa wa hapa kambi, basi itakuwa ni nzuri na pia watajulikana mpaka sehemu zingine.
It means kitu ambacho kinafanya wao wasiende mbele ni kutokupromotiwa.
Yes.
Sasa na unafanya kazi na kundi lipi yani hapa kambini?
Mimi kwa sasa niko Tuyajenge Film Production, nimesaini mwezi uliopita.
Tuyajenge Film Production. Na maendeleo ya Tuyajenge Film Production wewe unaona yapo sawa ama hapana?
Nikiangalia maendeleo ya Tuyajenge naona washapiga hatua.
Kwani kitambo ilikuwaje mpaka useme wameshapiga hatua?
Kitambo unajua bwana, unajua watu wanakuambia kwamba mwanzo unakuwaga ni mgumu. So kama nilivyokuambia kwamba challenges zilikuwa ni nyingi sana kipindi group ilianza, lakini kwa sasa Mimi naona iko sawa kwa sababu hata wasanii wenyewe ilikuwa ni duni sana kuwapata wasanii, lakini sasa hivi Tuyajenge kuna wasanii kama wote. Sio kama unanielewa. So ndio maana nakwambia kwamba kazi inaenda sawa kwa sababu wasanii wapo wanafanya kazi, wamesaini contract, kazi ni kazi. So mimi naona kazi iko sawa, inaenda tu vizuri.
Na wewe ulianza kazi hii ya kuigiza toka mwaka gani?
Mimi kazi ya kuigiza nimeanza kitambo sana. Mwaka ambao nilianza kuigiza ilikuwa ni 2005.
It means umebobea katika kazi hii.
Yaani sana tulianza kitambo nikiwa at least nilikuwa kijana sana. Na nilikuwa nikiigiza tu dramas za shule na vitu kama hizo. So kama ukija fursa za LWF kitambo sana. Yaani watu wananifahamu sana. Kuhusiana na swala la LWF na NCCK wananielewa sana kwa sababu kiwekwa mashindano tu ya drama wenyewe wanajua kwamba mkali wao nani, wanaochukua kila siku ni wakina nani. Sio kwamba najisifia, wenyewe wananijua.
Wanakujua.
Yaani mabango yangu yapo pale LWF.
Sasa challenge zipi ambazo wewe umepitia kulingana na kazi hii yako ya usanii?
Challenge ambayo nimepitia ni nyingi bro, ni nyingi, zingine hata hazisemekani kwa sababu mimi nimetoka mbali sana. Mpaka nafikia Tuyajenge hapa, nimefanya kazi na watu wengi sana. Ila sasa mpaka mimi nafika hapa Tuyajenge, ni hizo challenge ambazo zimenifanya mpaka nifike hapa. Lakini kama kusingekuwa na challenge, sidhani kama ningekuwa hapa.
Sasa tunaweza tukasema kuna wasanii ambao wanapitia challenge kama zako lakini hawajui jinsi ya kutoka katika challenge hizo. Wewe unaweza ukatuambia challenge zilikuwa hizi na hizi na nikatoka hivi na hivi mpaka hapa nilipofikia.
Mimi bwana nikisema okay fine, wacha mimi niseme. So mimi nilikuwa director. Kwa ufupi, nilikuwa director wa African Star Vision. Nimefanya kazi nyingi, ila sasa nilikuja kuachana na African Star Vision kwa sababu ya uaminifu. Mtu unaweza kufanya kazi na mtu ukadhani kwamba ni mtu ambaye ako na malengo, kumbe la, sio hivyo. Umeona? So nimeamua ku move on, nimeona kwamba Tuyajenge ni group ambayo imekuja, at least nimeona kwamba iko na vision fulani hivi, labda kesho inaweza ikachukua wasanii wakafika mbali. So na mimi nimeona ni bora na mimi nikajiunga nao kwa sababu mimi bwana ni msanii toka kitambo na siwezi nikaacha. Siwezi nikaacha, mimi ni msanii. Ndio maana nikaamua kujiunga na Tuyajenge, na Tuyajenge tangu nilivyojiunga nao, na nilikuwa nafanya nao kazi ila sikuwa na mkataba na wao. So walikuwa wananihitaji, nakuja napiga kazi, nalipwa vizuri tu, then naendelea na mambo yangu. So mwisho ikabidi mimi ni sign contract baada ya kuona kwamba watu wako very serious. So ikabidi ni sign contract na hivi niko na wao na mimi ni mmoja wapo katika Tuyajenge Film Production.
Na sasa unaweza ukashauri nini mastaa ambao ni machipukizi ambao wanataka kujiunga na Tuyajenge Film Production?
Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na Tuyajenge au kujiunga na sanaa, cha kwanza kabisa wawe ni watu ambao walikuwa na ukweli. Uwe na ukweli ndani yako. Cha pili, kile kitu ambacho unachokipenda fanya. Tatu, talent yako, kama unajiona kama uko na talent basi usiache, endeleza talent yako, hujui kesho utakuja kuwa mtu gani. So ni kukaza. So kwa yule ambaye anahitaji kuwa msanii anatakiwa ajikaze sana. Sijui kama unanielewa. Unatakiwa ujitoe, unajitolea. Hii ni kazi ya kujitolea sana. Yeah.
Sasa wewe watu wanakujua kama nani? Kwa sababu nilikuwa nimesahau kukuuliza jina lako.
Okay, fine. Mimi bwana Director Chibangu hapa.
Director Chibangu.
Almaarufu Boss ya Mboka.
Sasa Bosi ya Mboka ilitokea aje mpaka uitwe Boss ya Mboka?
Boss ya Mboka ni movie ambayo nilicheza inaitwa Salima. Hiyo ni series ambayo tulichezaga. So mimi nilipatiwa hiyo character ya boss, kucheza boss katika hiyo movie. Wakaniita kwamba wakaniambia wewe ni Boss ya Mboka. Kwamba wewe ni sikuelewa maana yake nini. So nilikuwa naelewa tu swala kwamba boss ni boss, naelewa ni boss mwenye tajiri mwenye pesa zake ama vipi?
Yeah.
So sikuelewa hiyo Mboka inamaanisha nini, lakini baadaye nikajaribu kuulizia kwa sababu wengi ambao nafanya nao kazi ni watu ambao kutoka Kongo. So, unaona sana hili neno ni kama neno la Kilingala kama sikosei. So nikaja kuuliza wakaniambia kwamba bosi ya Mboka inamaanisha kwamba ni bosi wa mji, kitu kama hicho.
Na ukalikubali jina hilo.
So mimi sio kwamba nimelikubali, so nimepewa Baada ya kucheza ile movie, baada ya movie kutoka, watu wakaifuatilia movie, wanaangalia. Mimi nashangaa kila ninapopita naitwa bosi ya Mboka. Basi limenishika mpaka leo, kila sehemu nikipita mimi ni bosi ya Mboka. Yeah.
So guys, hayo ni mashauri kutoka kwa Boss ya Mboka ya kwamba wasanii msife moyo, mwe mkifanya kazi kwa bidii na uaminifu mwingi. Na so usisahau kusubscribe, kucomment na kufollow na kulike ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.